Msanii wa Bongo Flava anamzungumzia Baraka the Prince, yeye amemuomba waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Paul Makonda kuingilia kati sakata linalomkabili msanii wa Bongo Flava Matonya Mbili akiwa huko nchini Kenya. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Baraka the Prince ameandika hivi. Kwanza amepost picha ya Matonya alafu akasindikiza pale juu kuna wimbo wake Baraka unaitwa Mwanetu na kuandika hivi: Matonya ni moja kati ya wanamuziki wachache sana Tanzania waliopata bahati ya kufikisha taswira ya sanaa ya muziki wa nchi yetu ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Heshima ya Matonya inapaswa kulindwa sana, maana kinachomtokea Matonya popote alipo hatotambulika tu kama Matonya bali itatambulika kama wanasanaa ya muziki wa Tanzania ni vibaka. Matonya hawezi kuwa mbakaji, never ever. Kwa muda mrefu namjua kaka yangu Matonya Mbili, more than 13 years, kwa maana ya miaka 13. Amezunguka naye kwenye kazi mbalimbali na uhakika hawezi kubaka mwanamke. Kwa moyo mnyenyekevu naiomba serikali yangu tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuingilia kati sakata hili. Aha. Kaka yangu Baba Kigan, wewe kama waziri mwenye dhamana ingilia kati hili, apate tu hata dhamana, awe nje ya jela kipindi kesi yake ikiwa inaendelea kusikilizwa, kwa kulinda heshima ya Bongo Flava Tanzania. I believe hii ni propaganda inayotaka kutumika kwa maadui wa Matonya na sanaa yetu kwa ujumla. Alafu mwishoni pale akamaliza na hashtag inayosomeka Free Matonya, Free Bongo Flava. Yes, sasa huyo ni Baraka ambaye amemuomba Mheshimiwa Waziri Paul Makonda kuingilia kati sakata hili ambalo na kusema kweli linaelekea mwishoni, kwa sababu ni sakata ambalo lilianza kuvuma mitandaoni huko ni tarehe 9 mwezi wa 4. Sasa haya yote yanakuja kwa maana ya tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2026 siku ya Alhamis, msanii mkongwe wa Bongo Flava na Seif Shaban maarufu kama Matonya alifikishwa mahakamani katika eneo la Shanzu, kaunti ya Mombasa nchini Kenya, akikabiliwa na shtaka la ubakaji, ambapo kwa mujibu wa gazeti la Daily Nation upande wa mashtaka ulieleza mahakama kuwa Aprili 7 mwaka 2026 katika jengo la Josi Joka Apartments lililopo Nyali, Mombasa, msanii huyo anadaiwa kumwingilia kimwili mwanamke aliyetajwa katika nyaraka za mahakama kwa herufi J G kwa kutumia nguvu. Matonya anafahamika zaidi kupitia wimbo wake maarufu unaitwa Vaileti na alishtakiwa kwa kosa hilo chini ya kifungu cha 3 1A kikisomwa pamoja na kifungu cha 3(3) cha sheria ya makosa ya kingono nchini Kenya. Mbali na shtaka hilo kuu, msanii huyo pia anakabiliwa na shtaka mbadala la kufanya kitendo kisichofaa kwa mtu mzima, ambapo mahakama iliambiwa kuwa alimgusa mwanamke huyo katika sehemu zake za siri bila ridhaa yake. Baada ya kusikiliza maelezo ya pande zote mbili, mahakama ilimruhusu mshtakiwa kupewa dhamana ya shilingi 500,000 za Kenya ambazo ni sawa na shilingi milioni 10 za Tanzania kwa sharti la kuwa na mdhamini mmoja raia wa Kenya mwenye dhamana ya kiasi kama hicho. Kwa hiyo mambo ndio yamekaa hivyo, na ndio maana Baraka the Prince akaona hapana. Tunajua alionekana wasanii mbalimbali, alionekana mtu kama Tundaman kuonesha kwamba wasanii wamchangie Matonya ili aweze kutoka. Kwa hiyo mwezi unaelekea kuisha na inaonekana kama hakuna dalili za Matonya kutoka. Kwa hiyo Baraka the Prince ameona ngoja na yeye aangalie mahala pengine, kwa maana ya pengine hana hicho kiasi, lakini ameamua kutumia watu ambao wana uwezo wa kuzungumza ama wakarahisisha na Matonya kuendelea na mitikasi yake mingine bila ya na kujiondoa katika hii kesi ambayo imeonekana kuchafua jina lake kwa namna moja ama nyingine.